Rais wa shirikisho Wallace Karia na jopo lake lote, akiwemo hapo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, naibu waziri, katibu wa wizara na setup nzima kabisa, bodi ya ligi changanya umo umo.
Naibu waziri, katibu wa wizara, BMT,
Kazi nzuri sana ambayo wameifanya kuhakikisha timu ya taifa inakuwa na muunganiko mzuri, lakini pia pongezi kubwa kwa Hemedi Morocco kwa kufanya selection nzuri sana. Ushindi ulianzia kwenye kikosi chenyewe, namna ambavyo kiliitwa. Hii leo nikimwambia engineer wa mchongo, lakini nikamwambia nyuma ya kamera Meya Mswahili, nikamwambia Ali Mohamed Mzigo, lakini nikamwambia Uncle BK, nikamwambia kila mtu anitajie mchezaji gani ambaye yeye anamfahamu alipaswa kuwepo katika national team na hayupo.
Ali Mohamed Mzigo.
Sidhani kama kuna mtu atakuwa na majibu sahihi ya kunijibu sasa hivi. Maana yake ni nini? Benchi la ufundi nani? Hebu mtaji.
Sasa nani yule Aziz Ki?
Kwa
Mimi kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza.
ndio
Ifikie wakati pia tuwaamini hawa makocha wetu wa ndani. Umeona muunganiko wa makocha wa timu wa taifa japokuwa wamekaimu. Unamuona Hemed Morocco, unamuona kwenye benchi Julio, unamuona Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, Amri Kiemba yuko pale.
Amir Kiemba yuko pale.
Unaona ni jinsi gani kwamba tuna watu kumbe wana uwezo wa kutuvusha. Kwa hiyo tukiendelea kuwaamini na tukiwathamini, naamini wanatupeleka mbali sana.
Tusisahau,
Tuamini kwamba leo tukifungwa tuamini tu, tukishindwa
Yaani ni hatua hizo, mchezo una matokeo matatu.
si ndo tunarudi kwenye mchezo mpira wa miguu, kuna matokeo matatu, lakini haipaswi kuwa too much.
Ali Mohamed, ona.
Lakini tusisahau hii leo Young Africans wako hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya uzinduzi wao wa jezi za msimu mpya, na wao wakati wanafanya uzinduzi Al Hilal Omdurman wameshatua katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere wa ndege tayari siku 6 kabla ya mchezo wenyewe. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utachezwa tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wapinzani wao tayari wamekwisha kuingia. Wakati Yanga wanafanya hivyo hapa jijini Dodoma, Simba nao kule mjini Dar es Salaam kumekucha, jezi na wenyewe wanatambulisha leo leo. Kwa hiyo baadaye ndani ya Sport Junction tutakuwa na nyuzi. Hivi inaitwa nyuzi, unaitwa wizi?
kabisa.
Kwa hiyo sisi wakati
Ndio news kabisa.
Nyuzi.
Lakini wakati huo nataka nikupe nafasi Faustin.
tunatambulisha hizo jezi, wenzetu wanataka kufanya mazoezi.
Jana wakati tunasherehekea birthday ya GSM hapa, kuna mambo makubwa sana ameyafanya GSM Dodoma.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana we.
Nilikuwa nategemea hapo kwa benchi ya ufundi kidogo mtagusia. Sijasikia mkisema. Na ugomvi wote na huyu GSM.
Hiyo tu.
Ndio Faustin, unataka Faustin majibu?
Hizi zilizala Faustin Washia.
Mimi sina majibu kwa swali lako, lakini nina swali kidogo kuhusiana na mechi ya jana.
Uliza.
Ya mechi ya jana imeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kulinganisha na makipa ambao walikuwa wanacheza hizo mechi mbili.
Ndio.
Upande wa Guinea kulikuwa na Musa Pimpin Kamara ambaye pia ni goalkeeper wa Simba Sports Club.
Ndio. Na mabosi wake wako Tanzania hapa hapa.
Ya pia Taifa Stars pia alikuwa anadaka Aishi Manula. Sasa mjadala unaoendelea sasa hivi ni kwamba kama Manula ni golikipa bora kuliko Kamara.
Mbali golikipa wa Simba pia.
Mara, swali zuri.
Lakini ukiangalia kwenye timu ya Simba, Manula hapewi nafasi kubwa sana kama golikipa namba 1. Si kwa jicho la kichambuzi wewe unaonaje kati ya ama golikipa wawili?
To me, kwa ukirejea kwa upande wa wanakotokea, kwa maana katika klabu zao, bado Pinpin Camara kwa hivi sasa anaendelea kuwa ni bora licha ya kuwa amefungwa hapo jana. Ushindi wa Stars hapo jana umechangiwa na vitu vingi kama ambavyo tumezungumza, hamasa ambazo zimefanyika, benchi la ufundi kufanya selection nzuri ya wachezaji, lakini mbinu yenyewe namna ambavyo ilikuwa ni superb sana. Kwa hiyo ushindi ule haukuishia tu kwa Aishi Manula, japokuwa aliplay part yake vizuri sana. Kuna michomo kadhaa ambayo aliokoa kwenye safari nzima hii mpaka tuna qualify siku ya jana. Lakini kwa Pinpin Camara siku ya jana, kama ambavyo nilizungumza hapo awali, lile goli huwezi kumlaumu yeye kwa maana hakuwa na kosa la direct. Unaweza ukaona safu nzima ya ulinzi ndio ambayo iliweza kuruhusu kutokumfanyia marking kuanzia kwa Mudathiri Yahya, Faisal Salum na hatimaye wanamuacha. Yani unajua ile moment ya lile goli jinsi ambavyo lilifungwa, Msuva alikuwa ile 1 on 1 ama 1v1, kama hapa nilipo mimi na wewe ulipo. Kamara hakuwa na cha kufanya. Kwa hiyo to me, hata kama ungekuwa ni goalkeeper bora namna gani, saves kama ile, I don't know nini ambacho ungeweza kukifanya. Kwa hiyo kwa upande wa siku ya jana nafikiri Aishi Manula alikuwa yuko beta kwa sababu timu yake ilishinda na yeye pia alichangia timu yake kupata ushindi kwa mechi ya jana. Tunaweza tukasema Aishi Manula ni bora kuliko Kamara, lakini ukirejea Kwa siku za hivi karibuni Kamara ni bora kuliko Aishi Manula, kwa sababu Aishi Manula ametokea katika majeraha na ndio kwanza anarejea katika ubora wake, na naamini akiendelea kupata mechi kama hizi, akirejea kwenye ubora wake, bado anayo nafasi ya kuanza kama golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha Simba.
Ukiangalia performance wise kwa mechi ya jana na kwa ushindi wa Taifa Stars mpaka na qualify kwenda kushiriki AFCON mwaka 2025, uweze ukai compromise performance ya Aishi Manula kwa jana. Na ukiangalia katika jukwani kwepo kocha wa Simba Sports Club, je, unaenda kuiona nafasi ya Aishi Manula moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Kabisa. Yes. Swali zuri sana, swali zuri sana, swali zuri sana. Congratulations la kiufundi.
Swali zuri la kiufundi, majibu.
Majibu yake ni kwamba kuna message fulani ambayo Aishi kaituma katika benchi la ufundi la Simba likiongozwa na David Fadlu, kwa namna ambavyo dakika zote 90 reaction yake, namna ambavyo alikuwa anaipanga safu yake ya ulinzi, namna ambavyo alikuwa ana react kwenye mapigo ya fouls, namna ambavyo alikuwa ana react kwenye mipira ya kona, mipira ya kusafiri, namna ambavyo alikuwa ana drive. Kwa hivyo vitu vyote ametuma ujumbe katika benchi la ufundi la Simba kwamba nahitaji namba, mimi ni Aishi Manula na nimefanyia makubwa ndani ya Simba, lakini kwenye soka la Tanzania mechi zenye pressure kama hizi nafahamu. Mfano inaweza ikaja ikatokea ndani ya Simba mechi moja tu, kwa mfano mechi hii iliyopita, mechi ile iliyopita ya Ahli Tripoli ni mechi ambayo ilikuwa ni ya maamuzi, kwa sababu bila bila dhidi ya Tripoli, maana yake sare yoyote ilikuwa inamlazimia ya magoli ilikuwa inamfanya Ahli Tripoli ya qualify. Endapo akija akiumia tu, na mimi kuna sehemu moja ambayo naisubiri kwa hamu sana, siku ambayo Pin-Pin Camara akimiss kwenda golini, Aishi Manula akakabidhiwa, brother, tutazungumza mengine sana ndani ya Simba
Okay, binafsi yangu pia napenda kuipongeza Taifa Stars kwa kufuzu jana, kwa kweli wametuheshimisha sana.
kabisa, na tunapaswa kupiga makofi mengi sana kwa Stars.
Yeah, wametuheshimisha sana kama taifa. Yeah, ukiangalia kuna mataifa makubwa mengi yana wachezaji wakubwa wanacheza Ulaya lakini hawajaweza qualify.
Yes, kama Ghana kuruza mkia mechi 6.
Hivi kwa Afrika Mashariki ni Tanzania tu au kuna nchi nyingine ambazo bado zina?
Kuna Uganda pia imequalify.
Yes, Uganda imequalify pia.
Ni Tanzania na Uganda.
Hizo mbili, lakini kuna mataifa makubwa ambayo yameshindwa kufanya hivyo. Guinea, tunazungumza Guinea Conakry, lakini Guinea Bissau na yenyewe imeshindwa kwenda, lakini Ghana imeshindwa kwenda. Kwa hiyo kuna mataifa mengine mazuri tu ambayo yameshindwa kufanya hivyo, lakini sisi tumeweza kufanya hivyo na
Sawa. Nimemsikia huyu Faustin anasema pongezi unazipeleka kwa
Timu ya taifa ya Tanzania.
Mo. Wewe pongezi unahisi nani anastahili ya pongezi? Kwa sababu kumbuka hii ni mara ya tatu tunaenda.
benchi la
Twende vizuri.
Wataka kusema ni Rais Wallace Karia.
Momo, unapozungumza vitu, ongea vitu vizuri, vitu vya kueleweka.
kiukweli Uncle BK,
Huyu Momo atapita huko mtaani mtamuona.
kikweli mzigo
Kimshughulikia, mshughulikieni. Unampa pongezi nani kwa timu ya taifa kushinda jana?
ni ngumu sana kumpa mtu mmoja.
Achalie kusema mabeki wa timu ya taifa.
Ni ngumu kumpa mtu mmoja kwa sababu kuna kazi kubwa sana mzigo ambayo imefanyika kwa mashabiki kuishangilia timu ya taifa Full House.
Sawa. Full house alosababisha kaja full house ni wao mashabiki nao.
Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Sasa haya, anayetakiwa apewe sifa kwa Tanzania kupata kuingia AFCON.
lakini mashabiki hawawezi kusababisha timu ikacheza vizuri.
Morocco aipeleka Stars Morocco 25. Tanzania hapa sifa nani tunampa pongezi, tunamshukuru nani kwa kusababisha timu yetu taifa kuweza kufanikiwa?
Kuna engo tatu kwa haraka, engo nne kwa haraka haraka, sio mtu mmoja.
Engo moja tu, mimi sitaki engo nne. Kama una engo moja basi kaa kimya.
Haiwezekani kuwa engo moja.
Faustin unayo engo moja tu.
Haiwezekani kuwa engo moja.
Mimi nishasema taifa nani, wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na benchi la ufundi.
Wachezaji washukuru na benchi la ufundi. Wewe Wallace Karia.
Engo zote nne zimeplay part vizuri kwa hamasa ya rais, selection nzuri ya kikosi.
Engo zote ni. Wewe mimi nimekupa nafasi ya multiple choice, jibu ni moja. Nani unampongeza kwa ushindi huu wa Stars?
Swali lako limekosewa mzigo.
Asante. Naam.